Sana TV.
Kipindi hiki ni kipindi cha mtu kujitahidi ahame katika ibada ya kuiabudu nafsi yake, arudi katika kumtii Mola wake, na awe tayari kutoa kila kitu chake kwa ajili ya Mungu. Hivyo atakayefanikiwa kufanya hivyo, huyo atakuwa sawasawa na mtu aliyekuwa hapa. Pamejaa hapa watu wameacha miji yao kwa ajili ya kuja kuhuisha tendo kama hili, wanazunguka katika hiyo sehemu ya Safa na Marwa ambayo Ibrahim alimtupa pale mkewe, halafu wakawa yuhangaika kutafuta maji. Jamani, fikirieni mfano kama huo. Wewe mwanamke yoyote ambaye uko kwenye ukewenza, mwanamume akuchukue akutupe katika pori, halafu arudi nyumbani kwa mke mwingine. Jamani, ungeweza kutekeleza hilo? Ndio maana Mungu akafanya jambo hili tulina. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie katika dua ninazoziomba hapa, Allah amjalie kila mmoja wetu awe na kiwango cha juu cha imani na uchaji kama huo ambao uliokuwa kwa na familia ya Ibrahim. Na sio kama leo ni siku ya kumwomba Mwenyezi Mungu awaongoze watoto wetu, kizazi chetu, waume kama mwanamke mume wako, kama ni mwanamume basi mkeo na familia yako, kuomba Mwenyezi Mungu zile dua ambazo Nabiullah Ibrahim aliomba, Rabbi wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Naam, Mwenyezi Mungu naomba tuepushe mimi na wanangu tusije kuwa wenye kuabudu asnamu. Rabbana liyuqimu sala, Mungu naomba wafanye wanangu na kizazi changu nchini kusimamisha swala. Wajal afidatan nasi tahwi ilaihim, nafanya Mwenyezi Mungu mioyo ya watu iwapende na ivutike kwa kwenda pale walipo, ya Rabbal alamin, na wawe ni wenye kutii. Warzuqhum min ath-thamarati, na waruzuku matunda. Mahali mjango hapa mpaka leo hapo kitu. Ukiona mti ujue umegharamiwa, udongo umechukuliwa nchi nyingine, mmea umechukuliwa kwingine ukapandwa hapa. Lakini kuna matunda ambayo katika umma wote ya dunia nzima matunda yake yako hapa. Nichukue nafasi hii kuiombea nchi yetu ya Tanzania iwe ni nchi ya amani, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimjalia Ibrahim akisema, Rabbi ij'al hadha albalada amina, Mungu jalia mji huu uwe ni amani. Basi Mungu ajalie na Tanzania na nchi yetu iwe na amani kama vile Maka ilivyo. Mwenyezi Mungu nakuomba yale ambayo yaliyotokea katika nchi yetu, ambayo ya watu wa kuamua bora kikombe kivunjike ama iwe lolote liwalo na liwe, watu wachangukane, roho zimwagike, mali ziparanganyike, ziharibiwe. Mwenyezi Mungu naomba ulizime kwa baraka mji huu wa Maka ambao tuliokuwa nao. Mwenyezi Mungu, adhabu kubwa kuliko zote ni ile adhabu ambayo tutakutana nayo siku ya Kiyama kwa kutokuwa watiifu kwa Mungu wetu kweli wa kumtii. Mwenyezi Mungu, kwa sababu tushakukosea sana, tushafanya dhambi sana, basi Mwenyezi Mungu tukuomba kwa mahali hapa nilipo, na waombea msamaha wanadarasa wangu wote waliotangulia katika barzakhi na ambao wako katika uwanja huo. Ya Rabbi ighfir lana dhunubana, Mungu naomba utusamehe dhambi zetu, wakaffir anna sayiatina, na tufutie makosa yetu, watawafana ma'al abrar, na nakuomba Mwenyezi Mungu utufufue pamoja na watu wengi mwema. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq, Mungu naomba utahirishe nyoyo za waja wako walioko hapo katika darasa na yote atakayesikiliza maneno haya, tusiwe na unafiki wa namna yoyote. Waamilna wa amalana miran riya, na nakuomba Mwenyezi Mungu aepushe matendo yetu yasiwe matendo ya ria, ibada ambazo tunazifanya tusifie Mwenyezi Mungu tuepushe nazo. Wale asinata minal kadhibi, na nakuomba Mwenyezi Mungu usisafishe ndimi zetu, kamwe zisiwe ndimi zenye kusema uongo. Wa ayunana minal khiyana, na naomba Mwenyezi Mungu ayalinde macho yetu yasiwe na khiana. Itikiane dua hizo kwa sauti mkiwa mmenyosha mikono juu.
Mungu awapokeeni dua yaombwa na alhaji nikiwa katika viwanja vya hija. Fa innaka ta'lamu kha'inata al-ayuni wa ma tukhfi sudur, haka wewe ndio unajua khiana ya jicho na lile linalofichwa na vifua. Mungu Mwenyezi Mungu, naomba tuangalie kwa jicho lako la huruma. Allahumma inna laka alaina huquqan kathiran fima bainana wa baina, Mwenyezi Mungu, hakika sisi kuna haki nyingi sana baina yetu sisi na wewe, lakini Mungu hatujazitekeleza. Tumekuwa pungufu sana kutekeleza haki zako. Wa huquqan kathira, na kuna haki nyingi sana fima bainana wa baina khalqika, zilizopo baina yetu na viumbe wako uliowaumba, hatujazitekeleza. Tumekuwa wapungufu wa kutekeleza haki hizo. Allahumma ma kana laka minha faghfirhu lana, Mungu tukuomba zile ambazo haki zako ya Rabbal Alamin ambazo hatujazitekeleza, moja wapo ni mapenzi ya kweli ya kupenda kweli ya kupenda kuliko tunapopenda chochote, hatujatekeleza. Wengine ni kukuabudu, kweli wa kukuabudu hatujatekeleza. Jingine ni kutekeleza amri zako ulizotuamrisha, lakini hatujatekeleza. Tukuomba yote hayo ambayo tumekosea utusamehe ya Rabbal Alamin. Wama kana li khalqika, e Mola wetu, na zile haki ambazo ni za viumbe wako, tahammalhu anna, naomba Mwenyezi Mungu tubebee dhamana yake, tulipie wewe hizo haki ambazo tumeshindwa kuzitekeleza, lakini tutadaiwa na viumbe wenzetu ambao uliwaomba. Allahumma, ya Mola wetu, inna naudhu bika duaa man dhaufa quwwatuhu, sisi kuomba dua ya mtu ambaye hana nguvu. Hatafanyaje? Tuna uwezo gani sisi? Wakallat hilatuhu, na dua ya mtu ambaye hana hila, hana ujanja, maskini. Angalia ukubwa wa madhambi yetu, nani atakayofuta kama sio wewe? Wankataat wasilatuhu, na njia ya kumwokoa zimekatika zote. Mwenyezi Mungu, kwamba wewe uunge pale palipokatika. Wakatharat khati'atuhu, angalia ukubwa wa madhambi na wingi wa makosa yetu na kuteleza kwetu. Faghfiru lana, naomba Mungu tusamehe makosa yote hayo, bimaghfirati min indika, kwa msamaha utokao kwako. Innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, hakika hakuna anayesamehe dhambi ila wewe. Allahumma qdi hawaijana, Mungu naomba ukidhi haja zetu zote. Mwenyezi Mungu, waja wako walioko pale Haramaini sasa hivi wamenyosha mikono, mimi niko mbele ya Kaaba, naomba Mwenyezi Mungu aitikie haja zao zote. Awaghfir dhunubana, na samehe makosa yetu yote. Mwenyezi Mungu, mwenye kutaka watoto asiyepata watoto, Mungu mruzukie, mwandikie awapate. Mwenyezi Mungu asiyekuwa na mume, Mungu mjalie apate mume, na yule asiyekuwa na mke mjalie apate mke, ya Rabbal Alamin. Tahir qulubana, Mungu tahirisha nyoyo zetu, safishe nani kusafisha kama sio wewe. Wamatena bikurbika, na nakuomba Mwenyezi Mungu utupe starehe ya kuwa karibu na wewe Mungu. Tukizungumza tukuone kama uko mbele yetu, tukiswali tuone kama twazungumza na wewe moja kwa moja. Wanainna bihubbika, na naomba Mungu tuneemeshe kwa penzi lako, tukupende wewe. Tunampenda nani tena zaidi yako wewe? Huyo tumpendaye, mbona wewe ndio uliyemuomba? Basi jalia wewe tukupende zaidi kuliko chochote. Wajana fi sitrika muqimin, na baada ya hapo tujalie katika stara yako na ulinzi wako na wenye kudumu milele. Wala taj'alna ya rabbana bighairika wathiqin, na nakuomba Mwenyezi Mungu tujalie, usije ukatujalia tena baada ya leo eti tuna tegemeo letu likaa kwa kiumbe mwenzetu aliyokuwa wewe unatuona na uko karibu na sie. Wahfadhna fi lailina wa naharina, na nakuomba Mwenyezi Mungu mhifadhi kila mwanadarsa hapo usiku wake na mchana wake, awe chini ya ulinzi wako. Wa qararina wa asfarina, na pale tukiwapo katika safari zetu na pale tuwapo katika majumba yetu. Wa hayatina wa mamatina, na nakuomba Mwenyezi Mungu tuhifadhi katika uhai wetu na pale tu siku tutakapotoka roho zetu kuja kwako. Mungu naomba utulinde siku hiyo, uwe ndio mwenza wetu, kipenzi chetu, utuangalie kwa jicho la huruma siku ya kutoka roho zetu. Allahumma arham farqarana wa dhafana ilaik, Mungu naomba utuonee huruma ufakiri wetu na udhaifu wetu kwako, wajibu kasrana ladaik. Na naomba Mungu kila palipovunjika palipokatika katika sababu za maisha zetu paunge wewe Mungu.
Wawafiqna linutqi bisawab, na Mwenyezi Mungu naomba uturuzuku kutamka kwa maneno yaliyokuwa sahihi, kutaja yaliyokuwa mazuri. Ya Rabbi, hebu tukumbatie ya Allah, ya Rabbi tukumbatie, tukurubishe kwako, tuwapenzi wako. Wal amal bisunnati wal kitab, tunakuomba Mungu tujalie na katika wale ambao wanaofanya matendo yote kufuata sunna na kitabu chako. Allahumma, Mola wetu, ya dhal arshil karim, mwenye arshi tukufu, wa sultani alazim, na ufalme uliokuwa mkubwa kabisa. Ya khaira makhluq, ya man khalawtu bihi wahdi, Mola ambaye ni bora wa yoyote ambaye niliamua kukaa naye peke yako, kuzungumza naye ni wewe Mungu, ndiye bora wa wote. Ya khaira man madadtu ilayhi yadi, ewe mbora wa wote niliwanyoshia mikono kuwaomba. As'aluka an tulhimana alkhair, Mungu naomba kila mmoja wetu umpe kheri, watutina iyahu, naomba utupe hiyo kheri, wantasif anna sharra wa takfiana iyahu, na nakuomba Mwenyezi Mungu kila mmoja wetu hapo ana shari anayoiogopa anayoihofia, Mungu mlinde, mkinge, isimpate shari hiyo kwa uwezo wako ya Allah. Allahumma zidna tadawuka litaatika, Mungu nakuomba Mwenyezi Mungu uzidi kutupa raha ya kukutii, tuone raha kama vile tunalamba asali au tunakunywa maziwa yaliyokuwa matamu au kitamu kuliko chochote duniani, iwe ni ile taa yako wewe. Wakati tunakutii wewe tujisikie raha kuliko chochote. Waraghabatan fi mahabbatika, naomba Mwenyezi Mungu tupe utashi kwa kuyataka mapenzi yako wewe, ndiye mpenzi wetu namba moja katika hii dunia. Wataladhudha biubudiyatika, na nakuomba Mwenyezi Mungu tupe ladha ya utumwa wetu kwako. Mwenyezi Mungu naomba tupe dua yako. Mwenyezi Mungu baada ya dua kama hii tena atokee mtu awe mwovu ya Allah. Vipi baada ya hapa Mwenyezi Mungu mtu atoke aende akafanye machafu tena ya Allah? Kwa nini ya Mola wetu? Naomba itikie dua yetu na kwamba Mwenyezi Mungu utushukuru shukrani neematika, utushukuru neema zako, wafikata biizzatika, na tuwe tena uhakika wa utukufu wako Mwenyezi Mungu. Nguvu zako ndio kutusaidie, ziondoe matatizo yetu. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta. Basi Mungu, mimi nakuomba, wengine maskini mpaka watakufa hatujafika hapa. Basi dua hii ambayo mimi naomba nikiwa mbele ya Kaaba, watu wanatufu ya Allah, naomba basi wale ambao hawatobahatika kuipata hija iwe ndio hija yao. Ya Rabbi, wafanye iwe ndio hija yao. La tada lana fi makamina hadha dhanban illa ghafarta. Naomba tusiondoke katika kikao hiki tukiwa na dhambi la sote. Mungu zisamehe, zifute, waanze wabakie watu wasafi kama walivyozaliwa. Wala maridhan illa shafaita, wala mgonjwa yote ambaye kabebwa kaletwa hapo. Ya Rabbi, mpenzi wangu, naomba jeshi lako, malaika wako, madaktari wako washuke hapo darasani sasa hivi ya Rabbal Alamin, waangalie mwenye shida, waangalie mwenye haja, waangalie mwenye tatizo. Jeshi lako lishuke pale ya Rabbal Alamin. Amitna bifadli judika, naomba utupe kwa fadhili za utoaji wako, wa minnatika, na utoaji neema wako, wa tukina barna afika, na naomba utuonyeshe ubaridi wa msamaha wako, wa hawala wa maghfiratika, na kila mmoja muonjeshe ya Rabbal Alamin utamu wa msamaha wako, wasamehe wote ya Rabbi. Alafu Mwenyezi Mungu, habibi ilaina taa, Mungu naomba tupendezeshe kutii, wakari alaina alfusuq, na naomba Mwenyezi Mungu tufanye tuchukie maasi. Mungu, eti mwanadamu anasema maasi matamu, tangu lini uvundo ukawa utamu? Mwenyezi Mungu naomba ututoe ujinga huu katika vichwa vyetu. Kuanzia sasa tuyaone maasi yake yananuka, ni uvundo ambao hautakiwi kukaribiwa. Ilahana, e Mola wetu, ila man naqsudu anta almaqsud. Sasa tumwambie nani maneno hayo? Na wewe ndio wakukusudiwa, wewe ndio wakuambia haya. Naomba Mungu tuitikie ya Rabbal Alamin. Wa ila Man atawajjahu anta hayyun mawjud, na tumwelekee nani wa kama hali ya kuwa wewe ndio ulio hai ambaye upo. Angalia watu wanapotufu mbele yako, wametoka kila upande. Ya Allah, itikia dua zetu. Waman dha alladhi yu'ti wa anta sahibul karami wal jud, na nani wa kujibu maombi ya watu waliokuwa hapa? Na wewe ndio mwenyewe mwenye kutoa na ukarimu, na wewe ndio bora wa watoaji. Hebu kila mmoja ombaomba alionyosha mikono yako hapo, mpe jambo analolitaka. Ya Rabbi, mpe kila mmoja alichokikusudia. Ya Rabbi, kila mmoja mpe, usirudi mikono hiyo ikiwa mitupu bila kupewa zawadi. Ya Allah, ya Karim, ya Arhamar Rahimin, ya Dhal Quwwati Matin, ya man la malja illa ilayhi. Ya ambaye hakuna mahali pa kukimbilia. Wakimbilie watu wapi hawa watu wao kama sio kwako wewe? Ya wa huwa yujiru wala yujaru alayhi. Nasakata likulli minna imanan, Mungu naomba kila mmoja wetu hapo mpe imani ya kumtanguliza mpaka afike kwako akiwa ameridhiwa. Wa yaqina la tuhinuhu shubhatun wala shak, na mpe yakini ya kuwa na yakini na wewe kiasi kwamba hata letea jambo gani la kutia mashaka juu ya mapenzi yako kwako wewe na wewe kwamba ndio Mungu uliyemuumba, shaka hiyo isiweze kupata nafasi. Hata la nalhu an shukrika, tufanyie hivyo mpaka tusikome wala kupumbazika muda wote kwa tunakushukuru wewe. Wala nanamu illa bidhikrika, na baada hapo tusiwe na neema yoyote isipokuwa utaji wako, kazi yako kwa tunakushukuru wewe Mungu wetu. Allahumma la tajal hasanatana hasarat, Mungu jalia mema tuliyotenda sija kama majuto siku ya Kiyama kwa kuyabatilisha yakawa hayana uzito wote. Ya Allah, ijal qulubana yadhkuruka, fanya mioyo yetu kazi yake ni kukukumbuka wewe na kutaja, wala yansaka, na kama tusikusahau Mola wetu. Allahumma ya habisa ya Ibrahim an dhabhi ibnihi, Mungu wa Ibrahim uliozuia mkono wako usimchinje mwanawe. Warafia shani Yusuf sallallahu alayhi wasallam, na wewe ulinyanyua shani ya Mtume Yusuf akawa ni tajiri mkubwa ya Rabbal Alamin, baada ya kuwa ni dhalili mtumwa anayeuzwa. Mwenyezi Mungu nakuomba uliyotenda hayo yote na sisi tutendee hayo. Wa ala ikhwati wa ahli wa rahim amrata Dauda, na wewe uliyeamua kukupokea machozi ya Mtume Daud. Mwenyezi Mungu kubali machozi yetu yanayomwagika leo, itikia dua zetu zote. Wa ya kashifa dhurri Ayub, na wewe uliondoa maradhara alikuwa amempata Ayub akapona ugonjwa ambao malaika wako wako Mwenyezi Mungu ashuke awaponyeshe watu. Mwenyezi Mungu naomba yatibiwe maradhi ambayo hajawahi kutibiwa. Mwenyezi Mungu naomba utoe maradhi ambayo hajawahi kupona. Mwenyezi Mungu yaondoshe kwa uwezo wako ya akramal akrama jadala jadin. Mwenyezi Mungu shusha rehema zako ya farij al-ghammi al-maghmumin, muondoa majanga yaliyogubika watu ambao hawajui namna ya pa kukimbilia. Ya mujiba dhata al-muttarin, Mungu mwenye kuitikia dua za wale waliotingwa. Nasaluka ilahana, tukuomba Mola wetu, antajalana min amrina farajan wa makhraja. Basi nakuomba Mwenyezi Mungu kila mmoja aliyoko hapo mje mpe faraja na matokeo na kufungukiwa, aione dunia imebadilika kama vile asubuhi ilivyopambazuka. Allahumma inna dhunubana lam tubqi lana illa rajaa afuka. Mwenyezi Mungu mkubwa, madhambi yetu na sio wenyewe tunayajua, hayana mahali pa kupelekwa ila kwenye msamaha wako na rehema zako. Leo yote yafutwe. Wana nasaluka bima la nastahiqu. Mwenyezi Mungu tunakuomba jambo ambalo hatuna haki nalo. Wanaduka bima la stajabu, wanaduka bima la staujibuhu. Na kwamba Mwenyezi Mungu utuitikie, basi tuitikie, utekeleze yote. Na kwamba Mwenyezi Mungu katika kiwanja hicho wasiokuwa mawali wa Mungu hapo wageuze wawe mawali wako ya Rabbal Alamin. Wasiokuwa wapenzi wako wafanye kuwa ni wapenzi wako ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, wengine wanazuia na majini yaliyomo katika miili yao, wanashindwa kufanya ibada inavyotakiwa. Wengine wamefanya kurogwa, wengine wamefanywa fitna, wengine wamefanyia mambo ya ajabu. Yote yang'olewe leo, yang'olewe yote. Jeshi lako lichukulia ng'oe yote, wafungukiwe, wawe wachaji, Wapende kutenda mema, matendo mema. Allahumma idha karta ahla dunya bidunyahum, Mungu pale utakapostaresha watu wa kidunia kwa kuifaidi dunia yao, fakri ayunana bimahabbatika wa ibadatik, na kwamba Mwenyezi Mungu sisi tupo starehe ya mapenzi yako na ibada yako kuanzia leo. Sanaka kama amartana, tumekuomba Mola wetu kama ulivyotuahidi, fasajib lana kama watana, basi tuitikie kama ulivyotuahidi. Kila aliyekuja na jambo lake akasema leo nakwenda kuombewa, Mungu jalia ya Rabbal alamin, iwe ni sawa ni sawa. Na kuomba mwenye kwa dua ninazosoma hapa na kwa bayaka na malakramin, ili watu wapoze nafsi zao na huko majumbani kwao maji hayo ya dua ambayo yako hapo. Mungu naomba utie nuru yako ishuke ingie katika maji hayo ya leo hapo. Watu watakaonunua kanuia lolote walitakalo kwa maji hayo ya dua, Mungu jalie wewe makbuli ya akramal akramin wa ya jwadalati wa din sanaka kama amartana, tumekuomba kama tuitikia, fasajib lana kama amartana. Na naombeni na nyinyi mniombee kwa Mungu nipate haja mabrura, hija iliyokuwa nzuri, wa saa mashkura, wa tijaratan lan tabur. Na mimi sitoacha kuwasahau katika qiyamul layl, sitoacha kuwasahau katika kisomo ninavyovifanya, sitoacha kuwasahau wakati wote nikiona kwamba mbingu imefunguka, maneno yangu yapokelewa. Mungu adumishe mapenzi baina yetu, afungue, alikuze darasa letu, alifanye liwe pana, liwe na nguvu zaidi. Mwenyezi Mungu, mimi pamoja nao twaomba utupe mali kutoka kwako tuweze kufanya kazi zetu za Mungu vile itakikanavyo. Mwenyezi Mungu, naomba ufungue milango ya baraka zako, milango ya neema zako, min haythu nahtasibu, katika njia tunazozitegemea, wa min haythu la nahtasibu, na katika njia tusizozitegemea, warzuqna wa anta khairur raziqin, naomba turuzuku ndio bora mwenye kuruzuku. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Endeleeni na nyiradi nyingine mzoko nazo. Barakallahu fikum wa alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.